Harmonize leo ni siku yake ambayo kimsingi watu inabidi tu wamuelewe kwa sababu aliyoyapitia ni mambo mazito sana, au sio? Sasa kama unavyojua alikuwa na madeni mengi sana. Najua katika kujianza katika maisha lazima upitie msoto fulani, hata mimi pia nilipitia, na hakuna ambaye hajawahi kudaiwa. Sasa kwa upande wa Harmonize kuna kitu ambacho huwa anapenda sana. Kwanza Harmonize anapenda sana magari, na pia kwenye maisha yake ya muziki alitokea kule WCB Wasafi. Sasa tunaona kuna ujumbe ambao ni kama dongo kwa Diamond Platnumz, na hii inaashiria kabisa kwamba yeye sasa hivi hapendi mambo ya kiki, si vitu kama hivyo, au sio? Na ameonyesha ujumbe wake kwamba ameshaacha kupost new life, si vitu gani gani, au sio? Yeye tayari ashavuka huko, kwa sababu kuna watu wachache ambao huwa wanafanya vitu kama hivyo, lakini kwa upande wake yeye imekuwa ni tofauti kidogo. Aliandika kwamba aliweza kuposti yadi yake ya magari ambapo anasema kwamba kwenye yadi yake ya magari ina thamani ya bilioni 2, au sio? Ina thamani ya bilioni 2, lakini katika ile thamani ya bilioni 2 kuna Range Rover Sport moja, afu kuna Range Rover, au sio? Lakini pia Velar, afu pia kuna Defender, au sio? Afu pia kuna BMW 1 4HZ kama mnaofahamu magari, nadhani mtakuja hapa kunisahihisha kidogo. Sasa kwenye huu ujumbe anasema kwamba tushaacha mambo ya kujionyesha onyesha, happy new life, new home, new music Friday, au sio? Wazee tushaacha mambo ya kujionyesha. Kwa hiyo yeye hataki kabisa mambo ya kujionyesha onyesha hapa na pale, pengine sijui nini, lakini pia ameandika kwamba happy new life. Happy new life maana yake ni kwamba anajitakia maisha mapya na maisha yenye furaha, lakini pia kuna nyumba mpya. Ameonyesha nyumba yake, japo ameonyesha yadi ya magari, lakini pia ameweza kutangaza kuna wimbo mpya siku ya Ijumaa. Unajua issue iko very serious kwa sababu tunaona anaonekana manyanyaso amepitia mengi sana, hasa katika ile nyumba ambayo alikuwa anadaiwa ile pesa, na inasemekana ni kweli ile pesa kweli alikuwa anadaiwa. Sasa unajua vitu vingine hivi inabidi tu uweze kukubaliana navyo, au sio? Sasa basi ni kwamba inaonekana kabisa kwamba Harmonize hapendi kabisa manyanyaso. Kwa kwenye swala hilo la muziki au vipi, inaonekana kabisa kwamba Harmonize ameona kabisa kwamba sio sehemu salama, kwa sababu mpaka mtu anamtangaza kwenye mitandao ya kijamii kwamba anamdai. Kwa sababu tukiangalia hii post ya Maimartha alimpigia mwenye nyumba, alipigiwa na mwenye nyumba. Of course Maimartha ndiye alimpigia mwenye nyumba wa Harmonize, na tunaona wakazungumza mambo mengi sana, na nikirejea kwenye ile posti naona kabisa kwamba Maimartha hata kujua kitu gani kinachoendelea, na pia akapewa ubuyu kitu ambacho kilichokuwa kinaendelea, au sio? Na kitu hicho ni Harmonize kudaiwa pesa milioni 60. Narejea katika ile posti, kitu ambacho inaonekana kabisa kwamba Harmonize anajificha kila anapomwona mwenye nyumba anajificha na anaweka sura chini, na tunaona sasa watu wakasema kwamba milioni 60 du, mpaka mnaulizana waendeleaje? Maana yake Maimartha na huyo mwenye nyumba wanajuana. Kwa hiyo issue ikalipuka kwenye mitandao ya kijamii, na sisi Mkubwa Media tukaona sio kesi tuweze kuwapa taarifa rasmi. Kwa hiyo tunaona kiachilia mbali na hivyo kuna habari nyingine pia jinsi ambavyo alikuwa anadaiwa hela na ni kwa malipo ya kodi na matengenezo. Kwa kwenye milioni 60 ilikuwa anadaiwa ilikuwa ni malipo ya kodi, kuna kodi ilikuwa anadaiwa, lakini pia kuna matengenezo au kuna uharibifu ambao uliweza kutokea. Akasema bado anamdai pesa, au sio? Kwa hiyo inaonekana kabisa kama ni pesa ya muda mrefu, lakini sasa inaonekana kabisa kwamba Harmonize ni kama hataki kabisa kumlipa huyu mzee wa watu pesa. Lakini kwa upande mwingine kwamba Harmonize yeye amechukua kama fursa, na kimsingi hajaonyesha unyonge kabisa. Kwa hiyo baada ya kuongea hivyo Maimartha, na inasemekana kwamba Harmonize ni kama anamkimbia mwenye nyumba, kila anapomwona anamkimbia, kila anapomwona anamkimbia. Lakini sasa yeye mwenyewe Harmonize ameonyesha ni jinsi gani ambavyo amepitia changamoto nyingi sana, na ameonyesha kwamba kweli hii ni happy new life, au sio?
Happy new life, kwa sababu licha ya matatizo yote hayo bado na magari makali, au sio? Na kama unakumbuka vizuri aliuzaga kila kitu, aliuza magari, aliuza nyumba alizokuwa anajenga kipindi kwa WCB, aliuza viwanja na pia na asset nyingine. Lakini sasa tunaona vitu ambavyo aliweza kupitia. Lebo ya WCB chini ya Diamond Platnumz walikuwa wanamdai pesa nyingi sana, walikuwa wanamdai milioni 600. Hapo kabla WCB walikuwa wanamdai milioni 500. Sasa akalipa yote 500, lakini baada ya hapo wakasema hapana, ongeza milioni 100 nikupe kila kitu. Sasa unajua kama wanamuziki wanategemea hizi music catalog. Kwa mfano kuna Audiomack, kuna Spotify, kuna Boomplay, kuna YouTube account, iTunes na vitu kama hivyo. Hizo platform, digital platform zinamuingizia pesa nyingi sana mwanamuziki hata asipofanya show, yani pesa zinaingia za kutosha kila mwezi. Sasa yeye anasema kwamba katika zile catalog zake za muziki ama unaweza kusema digital platform zina thamani ya dola milioni 5. Yani hata akisema anauza leo anapata dola milioni 5 cash. Lakini anasema kwamba hapana, hawezi kuuza kwa sababu anataka kujifunza kwanza elimu ya fedha. Kwa hiyo ameonyesha ni jinsi gani amekomaa na machangamoto ambayo ameweza kupitia. Amesema kabisa kwamba hata kama wewe una madeni, maana alisema kwamba anasema aliandika hivi kwamba binafsi sije kuwa mwoga madeni wala maisha. Kama kuna mtu anakudai au hata mtandao wa simu unakudai na unasoma hii post, usirudi nyuma, usijali, kila mtu anadaiwa. Na nikukumbushe baadhi ya madeni niliyopata na kuyalipa kipindi hiki akiwa anapambania imani yake. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba kila mtu anadaiwa. Kwa hiyo anasema kwamba kwa wale ambao wanapitia changamoto kama yeye, wala wasirudi nyuma, ni kupambana na kusonga mbele. Madeni yanalipwa na kazi zinaendelea kama kawaida. Na nimeona kuna ushirikiano mzuri sana kati yake pamoja na Kusah, na of course ndio hii ni time nzuri sana ya kutoa project, au sio? Kiukweli amejua kwenda na trend. Yani unapomchokoza Harmonize ndipo unavyomtengenezea unamtengenezea namna ya kuweza kujipambanua katika muziki wake, kwa sababu tunaona yeye pamoja na Kusah ni family friends, kwa sababu tunaona Kusah mke wake ni Aunty Ezekiel ambaye pia ni rafiki mkubwa sana wa Kajala, na pia wapo hata kwenye ile podcast yao, au sio? Tunamwona pale kuna Kajala, kuna Irene Uwoya, Aunty Ezekiel, Jacqueline Wolper, au sio? Wapo wanafanya podcast yao. Kwa hawa ni legend katika kiwanda cha Bongo Movie. Kwa hiyo kimsingi ameweza kupata sehemu nyingine na ameweza kurusha dongo kwa baba yake kwamba sasa hivi bwana maisha yanaanza upya. Dondosha maoni yako, hakikisha na subscribe.